Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Mzee Masatu, wiki hii tuliopo ni juma la kimataifa kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika. Simba Sports tayari alishaianza safari ya kuelekea Ivory Coast na tayari kikosi kimeshawasili salama bin Salmini, lakini Young Africans wao pia wana mchezo hapa nyumbani, dimba ni Benjamin Mkapa. Majira atakuwa ni saa 1, huku siku ya Ijumaa majira atakuwa ni saa 4 za usiku kwa saa za hapa nyumbani. Mchezo ni dhidi ya ASEC Mimosas. Simba ina kibarua uwanja wa ugenini. Natamani kusikia kipi ambacho unakitazama kabla ya dakika 90 kwa namna ambavyo kikosi chako cha Simba Sports kimejiandaa kukabiliana na ASEC Mimosas.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka na afya njema. Mechi ni ngumu, kwa wastani mechi ni ngumu, ni mechi ya klabu bingwa barani Afrika na Ivory Coast inafahamika na kwa ujumla ASEC, kama ndugu yangu alivyonikumbusha hapa, ile ni academy. Uwezo ukasema ni timu rahisi. ASEC miongoni mwa timu kubwa barani Afrika imo na wale kubwa zaidi. Mechi ya Simba wanatumia kama tangazo wao wachezaji kujitangaza kuuzwa. Ile ni academy ile. Inacheza tu ligi kama formality katika ligi ya Ivory Coast. Lakini wao malengo yao makubwa kabisa ni kuuza wachezaji wao wenye uwezo mkubwa. Unanielewa? Kwa hiyo mechi ni ngumu, lakini matumaini makubwa ya kushinda tunayo. Kwa sababu ili uweze kupata pointi moja kwanza uwe na hesabu za kushinda. Hiyo suluhu itakuja baadaye, lakini nina imani na timu ya Simba, nina imani na benchi la ufundi, nina imani na wachezaji, nina imani na viongozi walioambatana na timu.
Kinachoipa faida ASEC Mimosas ni kwamba wao wanachakata wachezaji kisha wanawaleta uwanjani kwa maana ya kuwaonyesha wale wachezaji ili wawauze wale wachezaji, ikiwa ni dhumuni la academy. Siku zote huwa imekaa hivyo. Unadhani namna ambavyo unauona ugumu wa mechi hiyo unatokana pia na matokeo ambayo ASEC Mimosas amekuwa nayo tangu mwanzo wa kundi lao ambalo Simba Sports pia yupo?
Unajua pamoja kwamba hiyo kasha qualify tayari kuingia robo finali kwenye kundi letu, si ndio? Lakini bado kwamba ile mechi ina ugumu kwa sababu wao sio kama sisi. Naelewa? Wao wana malengo yao kwa kutumia wachezaji wao kwamba mechi hii Simba ni timu kubwa barani Afrika, ni ya saba, na sisi hapa ndio kwenye kuonyesha uwezo wetu na wachezaji wetu, kwa sababu wao wanaandaliwa kwa ajili ya kuuzwa, hawaandaliwi kwa ajili ya kukaa kwenye ligi kati wao kwetu kama wakishafika wamefika. Wao wana talent, wana malengo yao kwamba lazima wafanyeje, waondoke ndani ya ASEC kwenda kutafuta vilabu vingine, ndio malengo yao makubwa. Kwa hiyo ni kwamba usio kaona kwamba wanauza wachezaji wanatoa, hawajawahi kuangalia. Kila mwaka wale ndio wanaongoza kuuza wachezaji, lakini kila ligi ikianza klabu bingwa barani Afrika wanarudi kwenye ubora wao ule ule. Kwa hiyo nafikiri tutastarehe sana Ijumaa. Starehe ipo kubwa.
Afisa habari wa klabu ya Simba aliliweka bayana hili ambalo nataka nikwambie kuhusiana na eneo la ushambuliaji. Alizungumza na kusema kwamba ni eneo gumu kwa Afrika kupata kile ambacho wanakuwa wanakihitaji kwa wakati husika, na kubwa hasa alizungumza kupewa nafasi kwa wale ambao tayari wameshafanyiwa usajili ndani ya kikosi cha Simba Sports. Mnakwenda kwenye mchezo huu eneo hilo likiwa lina wachezaji wapya wawili na ndio watu pekee ambao wamesafiri na kikosi na ni tegemezi pia katika kikosi cha Mwalimu Benchika. Unadhani ni nini ambacho mnakitarajia kutoka kwao ikiwa ni sehemu ya kuzikusanya alama tatu ambazo mnazihitaji kutoka kwa ASEC Mimosas?
Niseme tu kwa ujumla Simba imejiandaa na hiyo mechi ya klabu bingwa barani Afrika ya ASEC. Na ni kweli tatizo la forward tumeliona hata kwenye AFCON.
Tatizo hilo sio sisi pekee yetu Simba peke yake, linagusa mpaka timu za taifa. Hebu jaribu kuangalia, kuna mchezaji bora barani Afrika naye kaja kutaka kuona kwamba mpira wa Afrika umepanda umekuwa mgumu, na vile vile kachemka, naye kachemka. Kwa hiyo Ahmed Ally yuko sahihi kwamba eneo la ushambuliaji limekuwa gumu katika bara la Afrika, lakini sisi Simba tuna imani kwamba wachezaji wetu wawili wale Fred na John watafanya kazi yao kama striker kwa kuamini kwa 100% kwamba ndio mastriker bora katika bara la Afrika wakicheza timu kubwa Simba Sports Club.
Na matokeo yapo.
Matokeo yapo. Si ndio tumesafiri nao, tumewapa visa kwenda kufanya kazi. Tumewaamini kwamba wale watatupa pointi moja tunayohitaji ama pointi tatu. Uhakika ule upo, hauna shida yote.
Namna unavyolitazama kundi kwa nafasi ambayo ilivyo, anaanza ASEC unafuata, anafuata Jwaneng Galaxy, huku Wydad anaburuza mkia. Nafasi yako unaionea wapi kwenye kupita hatua ya robo finali?
Uzuri ni kwamba katika klabu bingwa barani Afrika tunapofikia kwenye group stage, wewe usipambane kuongoza kundi. Hata unayomsema anaweza akacheza karata zake, kwa sababu kila mtu ana mechi mbili mkononi. Sio, umeelewa? Anaweza akafufuka. Mfano mzuri tuangalie kundi letu la ndugu zetu Yanga. Al Ahly alikuwa mtu wa mwisho ana pointi, lakini leo ndo anango ana pointi kubwa. Pale ni kufanya hesabu za qualify kwenda robo finali. Yaani hesabu kubwa zilizoko pale ni qualify kwenda robo finali. Pale zinahitaji hesabu. Na Simba hesabu hizo anazijua. Mfano mwaka jana Simba mmeangalia ameingia robo finali amekwenda kufukia wapi?
Uganda pale.
Sasa kwa hiyo Simba katika mashindano ya kwake hesabu anazijua namna gani anakwenda robo finali. Nafasi ya kwenda robo finali Simba ni 100% naenda. Hilo wewe bebe hilo. Simba 100% robo finali anafanyaje? Anajua zile hesabu. Achezi kwa kulilia Simba kuongoza kundi, anatafuta namna gani anakwenda robo finali. Na ndio nakwambia pale Simba anakwenda kutafuta pointi moja ama tatu. Hapa nyumbani ndo signature ya mwisho ya kudraw, yani hiyo ndo signature ya mwisho ya kwenda benki kuchukua mamilioni na kumaliza kazi. Yeye mechi hapa nyumbani mimi si hesabu. Mimi na hesabu ya kunipeleka, hesabu zote ziko Ivory Coast. Pointi tatu ziko hapa, zina shida.
Kumbe kule unaombea sare kule.
Mimi kubwa zaidi nipate pointi lakini kutoka kwa ASEC, lakini hesabu kubwa mimi nashinda.
Moja tu. Kutoka kwa ASEC.
Lakini lazima niwe kwanza faida nipate.
Kwa Jwaneng Galaxy hapa ndo anakuja kupasuka.
Sasa niko nyumbani tena hapa rafiki yangu.
Aliwahi kupindua meza pia.
Ilikuwa miaka hiyo kwa kujiamini sana. Sasa sicheze kwa kujiamini, natafuta nafasi. Hiyo ndio nafasi yangu ya mwisho ya kwenda robo finali. Iko nyumbani Dar es Salaam ama Zanzibar au popote pale. Lakini mimi robo finali lazima nifanyeje? Nipite. Kwa sababu mashindano sinayajua. Mimi ndio ile ndio sayari yangu mimi.
Uzoefu wa misimu minne tayari unao.
Sio minne tu, anzia nyuma huko miaka yote iliyopita ile kule mimi hakuna klabu yoyote iliyocheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika mara nyingi zaidi kwa Tanzania zaidi ya Simba. Kama unakataa kataa. Niambie timu gani nyingine ambayo imeshiriki mara nyingi zaidi shirikisho klabu bingwa barani Afrika ni nani? Kwa mimi nayajua kitu ninachokifanya nakijua. Mimi sijifunzi.